Nako, unachukua muda gani nikiwaita?
Naam afande. Afande, Casto na mwenzao walichelewa, walikuwa wameenda kupata breakfast kidogo.
Nilishasema asubuhi watu wote wanatakiwa mwe chini ya mwarobaini pale, kwa sababu ofisi yangu ili dirisha linatazama kule. Sawa?
Ndio afande.
Na kama muda wa chai mtu akitoka nyumbani kwake huwa amekunywa chai. Unaposema kwamba watu walikuwa wanakunywa chai, na maana mnakuja kunywa chai kituoni. Hapo ukiripoti, na maana umeingia kazini. Tunaenda vizuri?
Ndio afande.
Hiyo kuanzia sasa hivi. Unapoingia kazini, nyie sio raia. Raia ndo akifika pale sio amekimbilia kwenye makantini huko na kunywa kunywa chai nini, hapana. Haya majeshi yana taratibu zake. Sawa?
Ndio afande.
Hapa hatuna si tea time, si lunch, hiyo hatuna. Haswa nyinyi kitengo chenu ni cha upelelezi. Ina maana saa yote wakati wote utaamshwa usingizini, utaamshwa ukiwa wapi, ni mishemishe tu. Si tunaenda vizuri?
Ndio afande.
Sasa tumekaa na taarifa hapa, tunasubiri taarifa imetoka makao makuu huko, si tunaanza kukaa kuanza kwa hapa watafika saa ngapi? Kwa nini? Ninapoingia mimi ofisini watu wote muwe kwenye line zenu. Mnapenda sana kutumia simu hizi, kupiga piga simu. Kuna watu wanachukua taarifa kutoka kwenye simu. Tunaelewana?
Ndio afande.
Na kuangalia sana wewe kila ninapokuwa nazungumza jambo. Sawa?
Ndio afande.
Sasa iko hivyo. Hapa kuna taarifa ya hili jina. Ni nani?
Isabela.
Isabela. Sawa? Hilo jina limetoka makao makuu. Huyo ni nani?
Isabela afande.
Mpe mwenzio. Nani huyo?
Isabela afande.
Nani?
Isabela afande.
Nimeandikaje?
Isabela.
Huyu ni mwanamke. Sawa?
Ndio afande.
Kuanzia sasa hivi tunamtafuta kwa kesi ya kujihusisha na mitandao ya madawa ya kulevya. Anajihusisha na nini?
Madawa ya kulevya.
Madawa ya kulevya. Nafikiri joto la nchi yetu sasa hivi kuhusiana na madawa ya kulevya, kila mtu anafahamu hilo.
Da, bwana, nani yuko wapi? Swaha, maana nimepita pale tunapokaa simuoni, simu haipatikani.
Swaha kuna project anaifanya. Na sio inaweza kaisha. Kwa kesho shukrani tutakuwa naye kama kawaida.
Oh.
Ndio.
Sasa bwana Kalu, mimi nimekuita.
Ndio.
Kuna project moja tumepewa. Au sio bwana? Na katika project zote ambazo tumefanya tukakamilisha kikamilifu na zikatupa credit, hii hapa ni mojawapo. Au sio bwana? Ni project moja ambayo ni makini sana. Yaani mnatakiwa muifanye kwa umakini mkubwa sana.
Mr. David, ondoa pressure. Lete kazi tufanye kazi.
Okay. Kuna binti mmoja anaitwa Isabela. Yaani blaza, huyu binti so binti wa mchezo mchezo. Sijui unanifahamu?
Fahamu.
Yaani binti mmoja makini, yani inahitaji intensive, yani kila mimi nawaamini. Ila nawapa precaution, ni binti mmoja makini sana. Mnatakiwa mtafute na mumpate akiwa hai.
Sasa Mr. David rafiki yangu, tumefanya kazi ngumu nyingi ngapi? Eh? Yaani hii kazi dogo kumtafuta mtu? Kaka, wewe kazi kaka. Wewe sema tunaanzia wapi hata sasa hivi tufanye kazi?
Okay, pa kuanzia kuna mtaa mmoja pale tunapokaaga pale tukipiga piga nani kama unadumbukia chini.
Okay, watu wa Bondeni Street.
Yeah, exactly, Bondeni Street. Sasa kwa kuanzia pale Bondeni Street ndio mnaweza mkaanza pale investigation yenu alafu mkaendelea.
Sasa Mr. David, vipi kuhusu picha au muonekano wake? Yaani huyu mtu yupo vipi yani maana? Maana Isabela wapo wengi.
Picha niliuliza Wakati tunafanya kikao, wakati napewa hiyo project. Kiukweli picha kwa muda ule sikupata, ila nilipewa sifa ambazo mkienda nazo kwenye investigation moja kwa moja mtamjua. Yaani ni binti fulani ambaye kwa makamu fulani miaka 20 na alafu ni binti mmoja ambaye modo fulani, sio mnene, yani umbo lake saizi ya kati fulani. Sema sifa yake kubwa huyu binti ni binti ambaye ana upeo mkubwa sana wa kufikiri. Umeshanielewa? Yaani IQ yake kubwa sana. Umeshaelewa? Anafikiri, yani amejaliwa. Ndo sifa yake ya kipekee ambayo ukikaa naye hata dakika 2 unaweza kumtambua.
Poa Mr. David, kwa sababu tumefanya kazi nyingi. Hii sidhani kama kazi kubwa sana.
Mimi nawaaminia kiukweli, mimi nawaaminia kabisa. So make sure una Swaha unampata, unampa detail na mnaanza hii kazi mara moja.
Poa kaka, haina shida. Yote tuaminie.
Kalu,
Tafanyika tu kazi kwa sija kaka.
fanyeni kazi.
Poa poa.
Tutawasiliana basi.
Haina shida kaka.
Poa.
Afande nako, hili swala limeshakuwa gumu sana kwa upande wetu sisi. Kwa sababu gani? Mmiliki wa Gear Garage ni mtu mzito sana na anafanya kazi serikalini. Sasa naona kwamba tukienda kumfuatilia hii swala ni mawili: kupoteza maisha au kufutwa kazi. Na inasadikika kwamba yale magari yote yanatoka mle ndani kwake mle, yote ni magari ya wizi.
Unajua afande, tulikula kiapo kutumikia jeshi la polisi na wananchi. Sasa swala la kuangalia ni nani katika tuhuma ndio sio jukumu letu. Mimi nadhani kwa kiapo chetu tumeapa tulitumikia jeshi la polisi, na swala la kumwogopa ni nani, yuko wapi na yuko sehemu gani, sidhani linaleta mantiki. So hata kwamba swala la kupoteza kazi, hata mtu wa kawaida anaweza kusababisha sisi tukapoteza kazi pia, lakini je, jukumu letu tumelitimiza? Mimi nadhani swala hili tuendelee kulifuatilia, tuendelee kulifuatilia.
Sawa, uko sahihi, lakini ngoja tumshikie na Afande Chande.
Na hapa.
Chande, njoo.
Karibu.
Asante. Shikamoo mama.
Marahaba za leo.
Ah, salama. Habari zako?
Safi, marahaba mzima. Karibuni.
Asante. Ah, mama, samahani sana kwa kusumbua.
Naam. Ah, bila samani, ongea.
Mimi naitwa Castus, mwenzangu naitwa Chande.
Ndio.
Si shida yetu ilikuwa ni moja tu. Tulikuwa tunamuulizia
Karibuni basi ndani.
Asante, haina haja kuingia ndani mama. Tulikuwa tunamuulizia binti moja ilikuwa Isabel. So tumetoka nyumba ya tatu kule, wametuelekeza kwamba anaishi nyumba hii.
Isabela.
Yeah.
Simfahamu kabisa huyo binti kusema ukweli.
Mama, ondoa shaka. Sisi ni ndugu yake.
Ni kweli lakini hata kama ni ndugu yake lakini simfahamu. Yaani huyo binti simfahamu kabisa.
Saidia kwa hilo mama, sababu tumehangaika sana.
Inawezekana wamekuelekezeni hapa lakini sio hapa.
Hapana. Yaani aliyetuelekeza hata ramani anasema kwamba nyumba yenye fensi geti jeusi. Kwa mkifika pale muulize, mtamkuta pale anaishi mule mule ndani.
Hapana. Mimi na mabinti hao wawili tu.
Sina zaidi ya hapo. Na sina binti anaitwa Isabela. Ndio maana nimesema labda mmekosea au labda mtaa wa pili huko sijui, lakini sio hapa.
Kweli mama?
Kabisa kabisa kabisa.
Mama, ondoa shaka.
Wasiwasi wa nini sasa na watoto wangu kama nyinyi? Tena wataratibu, wapole. Eh? Wasiwasi wa nini? Sina wasiwasi.
Shikamoo.
Marhaba.
Sijambo. Shikamoo mama.
Marhaba. Jambo.
Sijambo. Kuna nini?
Hao namuulizia binti moja anaitwa Isabela, unamfahamu?
Isabela?
Yeah.
Yes. Simfahamu.
Samahani dada, kama unafahamu Isabela, tunaomba tutuitie kama yupo, si tuongee naye tayari, wala usio na wasiwasi.
Hapana, simfahamu mtu anaitwa Isabela.
Mimi nadhani labda tujaribu sehemu mbili.
Labda huko mbele, labda mkaulize ulize, lakini si maeneo haya tokea tumehamia hamna mtu anaitwa Isabela.
Sawa mama, tunashukuru sana.
Haya, asante, karibuni.
Haya, nashukuru.
Karibuni sana.
Haya.
Haya.
Bye.
Karibu.
Asante.
Naangalia watu wengine.
Wamefanya nini watoto wa watu wale?
Wewe waone walivyokaa kama majambazi.
Wajambazi watoto wa watu wapole kama vile.
Wewe sema wapole, waangalie kwa pia lens uone.
Alafu na wewe vijana wa watu wastaarabu kama nini wale. Wamefika wameniuliza vizuri, sasa naangalia nini? Unaanza tabia zako mbaya, mimi sipendi. Umenisikia?
Mimi nikiongea unaniona mimi mjinga. Siku watakapokuja humu ndani kukubomolea ndio utajua kwamba ninachoongea ni cha maana.
Hebu twendege huko bwana, usiwaambie watoto wa wenzio hivi.